Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tukio hili. Ni tukio adhimu, ni tukio ambalo linachora alama mpya katika mwendelezo ya Waislamu wa Kitanzania. Hatujazoea shughuli za namna hii. Hizi shughuli ndo zinaanza hivi sasa. Kijana wetu Rajabu, Mwenyezi Mungu amjaze kheri na wabariki wazazi wake, anatuanzishia kitu ambacho ndio msingi wa Uislamu. Uislamu umesimama katika nidhamu ya takaful, kusaidiana, na Mtume kaujenga hivyo Uislamu. Man kana lahu fadla zadin falyuti man la zada lahu. Mtume anatuamrisha hivyo. Aliyekuwa na kitu cha ziada, kama ni chakula cha ziada, ampe yule aliyekuwa hana. Au katika hadithi nzuri ile aliyokusanya Mtume mambo yote akionyesha msingi wa mambo haya, Mtume alisema man nafasa ala mu'minin, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, wa man yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah, wa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Huu ni msingi ambao mara nyingi utekelezaji wake kwa Waislamu tumekuwa ni wagumu sana. Mtu kama anacho anacho yeye. Sisi tulizoea siku za nyuma wakati tunafunga futari lazima ifuturiwe nje barazani. Lazima futari watu wakafuturu barazani. Sisi tumekulia pale Mission Quarter pale Kariakoo. Basi nyumba tatu nne zinaweka jamvi nje, nyumba tatu nne zinaweka jamvi nje, akatizi mtu. Ila kila anayekatiza anakaribishwa kuweza kufuturu pale. Hizi ndio tabia tulizokuwa nazo watu wa pwani na Waislamu bisifati al-am. Lakini tuangalie leo hii zile kiamu za utoaji zimekuwa hazipo. Tumekuwa sana sana tunataka kupewa kuliko kutoa. Kwa hiyo Rajabu amekuja kutukumbusha na taasisi zetu zote tulizokuwa nazo. Tuko hapa wana taasisi wengi. Wengine sisi tunaweza kusema wakongwe, tuko katika kazi muda wa miaka 30 tunafanya kazi za kitaasisi. Lakini leo Rajabu ametujia na jambo hili, ni habari nzuri inshallah, anatuzindua tuziangalie jamii zetu, na kwa umoja wetu tunaweza tukafanikiwa na tukafanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Wenzetu wanafanya, hawana andiko, hawana hadithi, hawana kitu chochote, lakini wanafanyiana kwa kiwango kikubwa. Sisi tuliokuwa na maamrisho na miongozo tumekuwa mbali na matukio kama haya. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumpongeza kijana Rajab na Rajai Foundation kwa kazi nzuri ambayo alikuwa ameifanya. Bali namuomba Mwenyezi Mungu aijalie hii kazi iwe endelevu ili iweze kutoa matunda zaidi na zaidi. Bali namuomba Mwenyezi Mungu na wasiokuwa Rajaa waige mtindo huu. Mayatima wako wengi, wanaohitaji visima wako wengi, na tusiseme nani atatoa. Wewe ukisimama katika ikhlas vizuri, ukakaa vizuri, Mwenyezi Mungu atakupa na utafanya kazi hiyo. Tuingie huko. Niwashukuru zaidi zaidi walezi wa Rajaa Ashabul Kahfi, mmetuletea kitu na sisi tunaahidi tutashirikiana na nyinyi kwa kukiendeleza kitu hichi ambacho kilichokuwa kizuri. Jamii ya Kitanzania inahitaji vitu kama hivi vingi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tubadilike. Nilikaa pale nikapokea simu ya mzee wetu Abubakar ibn Zubair, yuko Tanga huko. Kuna mambo yake tulikuwa tunazungumza. Uko wapi? Nikamwambia niko katika hadhara ya hivi hivi. Akasema ah, nzuri, waambie niko pamoja nao. Nakumbuka neno lake analolisema, jitambue, badilika, wacha mazoea. Tunatakiwa tubadilike Waislamu. Waislamu tumekuwa nyuma katika kila kona. Waislamu tumekuwa hatuendi mbele. Ukiuliza sisi hatuna uwezo.
Ndio, hauna uwezo, anayetoa ni nani? Tunatakiwa tuangalie ni nini sababu ya sisi tusiwe na uwezo. Inawezekana labda mshikamano mzuri, mipango iliyokuwa imejipanga, na zaidi zaidi inawezekana nafsi zetu hazijakaa vizuri na Mwenyezi Mungu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau nini la fataha alaihim barakati minas samai. Tukisimama na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatufungua na atatupa kheri ya duniani na kesho akhera.